Tumekutana na Sheikh wetu bwana, Actor David. Mambo ni mengi, pole.
Nashukuru bwana.
Natamani kufahamu kwako na neno msiba kwenye vitabu tafsiri yake ni nini?
Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Msiba ni mlango ambao kila mmoja ataupita. Mungu yupo na ametuumba. Je, tunakutana naye vipi? Mungu njia aliyoiandaa ni ya kifo. Tunakufa, roho zinakwenda kukutana naye. Miili inasafishwa chini ya ardhi na kutumikia yale ambayo tumeyachuma katika uhai wetu, ili siku ya kufufuka miili iwe salama, iwe safi. Peponi peponi, wa motoni wa motoni.
Okay.
Kwa hiyo kifo pale katikati yetu ni mlango baina yetu sisi na yeye. Japo kila wakati katika maisha yetu Mungu yuko na sisi, lakini namna ya kukutana naye katika namna ya kuhukumiwa ameandaa kifo. Ndio maana Adam alifariki, fulani amefariki, fulani amefariki, mpaka sisi pia tutakufa inshallah. Siku moja huko mbeleni itakuwa ni mimi, itakuwa ni wewe.
Okay.
Yep.
Sawa, niambie kuhusiana na Dida. Wengi wanamzungumzia Dida kwa mambo mengi ambayo amekutana nayo. Pia we natamani tuweze kufahamu kuhusiana na Dida. Dida kwako ni mwanamke wa design gani pia, lakini urafiki wenu upoje?
Dida ni mchapakazi mzuri sana. Dida ni mbunifu. Dida ni mtangazaji mzuri sana. Na mchana aliuteka vizuri sana. Lakini pia si mchana tu, Dida ninavyomjua, kimpa kipindi chochote kile angeua tu. Kwa hiyo kwa kifupi Dida ni mfanyakazi mzuri wa kiwango hicho. Urafiki wetu binafsi na Dida nilikuwa naye baada ya mimi kuoa staff pale Wasafi. Ndio pale tukazidi kuwa na ukaribu. Kifupi ni kwamba alikuwa pia ni sehemu ya usuluhisho wa ndoa yangu ikitokea matatizo, bila upande wa pili kujua, ni kwa maana mke wangu kujua. Ilikuwa ikitokea ugomvi, basi Dida anajaribu kunipigia, bana tulia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ni mfanyakazi bora, mfanyakazi mzuri, lakini pia alikuwa ni sehemu ya usuluhisho wa ndoa yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Upo karibu na Dida kwa hii style ambayo unatuhadisia hapa. Tufahamu, maana wengi wameshtuka baada ya kifo chake, wanasema alikuwa ni mzima tu wa afya, lakini siku kadhaa kuonekana on air. Labda kuna tatizo ambalo lilikuwa la msibu ashawahi kushare na wewe?
Nisiwe muongo, sijawahi kujua anaumwa nini, sijawahi kusikia anaumwa nini. Nafikiri hiyo ilibaki sana ndani ya familia yake binafsi, lakini pia na wenzake staff ofisini Wasafi. Sisi marafiki wa nje, mimi binafsi kikweli sijui. Yaani hii kusikia jana amefariki ni ghafla. Yaani ni ghafla. Ile ni alipotea ghafla hewani na nini, ghafla amefariki. Alikuwa anaumwa nini nini? Hapana, nisiwe muongo, sijui chochote.
Okay. Wengi wakisikia kifo wanaogopa, wanatetemeka. Mtu akiumwa kidogo maradhi magumu anaogopa kwa kuhofia kifo. Unadhani ni kwa nini wengi wanaogopa kifo?
Kwa sababu ya matendo ambayo tunayofanya, matendo yetu. Uzinifu, pombe, ugomvi. Alafu juzi tumesikia mawaidha anasema ya kwamba mzinifu anachoma moto. Mzinifu atapigwa na rungu, kuna nyoka, kuna nge, alafu kuna kufa. Lazima mtu aogope. Kwa hiyo hatuogopi ile situation ya kufa. Tunaogopa tutakaye kwenda kukutana nayo baada ya kufa. Lakini pia wengine tunaogopa ambayo tutayaacha duniani, hatujakamilisha, wake zetu na kadhalika na kadhalika. Mimi na mke wangu mzuri, ama huyu nikimwacha mke wangu leo atakuwaje? Ataolewa na nani? Yale ndio tunayoyaogofia kwamba da itakuwaje, unajua? Lakini kifo peke yake ni situation ya kulala. Ndio maana unasikia rest in peace, lala kwa amani. Ile hapo ni umelala tu. Unaogopa nini? Hauchomi pale moto, hauchomi sindano. Yaani umelala zako. Lakini sasa je, baada ya hapo kuna nini? Kuna adhabu, kuna kaburini futi 6 kwenye mchanga peke yako, unaachwa na wenzako. Hile ndo tunaiogopa.
Hiyo ndio hofu. Unaamini baada ya kufa kuna maisha mengine?
Sio naamini, najua kwamba baada ya kufa kuna maisha. Kuna maisha baada ya kufa, chief. Tena hayo ndo infinite ya muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Mungu amesema kwenye vitabu vyote, Qur'ani na Biblia, na imani hivyo kwenye Biblia sijui sana, lakini na imani pia tumeaminishwa kwamba kuna maisha baada ya kufa. Kwenye Qur'ani, kwenye Uislamu tumeambiwa sana kuna maisha baada ya kufa. Kuanzia pale muda mtu anakufa mpaka anazikwa, mpaka anafufuka. Muda wote ule si kama ni umezima hujui kinachoendelea, unaona, unasikia, huwezi tu kusema.
Okay.
Hivi sasa hivi katika Uislamu tunaamini Dida roho yake inaona yote haya. Sababu ndio hivyo hawezi tena kusema tena, lakini anaona. Kwa hiyo maisha baada ya kufa si kama naamini, nayajua yapo. Yaani nayajua yapo. Na katika akili hiyo ni kwamba yes, kama nayajua maana yake nayaamini.
Okay.
Yep.
Kuna sauti ya Dida sasa hivi na trend ikiwa inazungumza usinene ukamaliza. Ukiachana na mwenzako usimalize maneno.
Unadhani ni kwa nini inatokea hivyo baada ya watu kugombana, watu wanazungumza sana na nini, na mbaya ipi ya mtu ukinena kumaliza?
Kwanza hapo before that, sasa hivi sauti itatrend sababu amefariki. Alivyokuwa hai haikupewa nafasi. Tuanze na hapo kwanza. Watu wapewe nafasi wakiwa bado wako hai. Kama mtu ameongea kitu kizuri, kipostiwe kile kitu kizuri bado akiwa hai. Tusisubiri ashakufa ndio tukitumie kile. Sasa hivi hiyo ita trend wiki nzima sababu tu yeye amefariki. Haya. Hiyo video yenyewe aliyoyazungumza yana maana sana, kwamba watu wasigombane, wasizungumzane maneno mabaya wakamalizana. Sisi binadamu chief, tuna leo na kesho. Haina mantiki kwamba ugombane na mtu, umtukane, ummalize, umnange, hali ya kuwa ni Mtanzania mwenzako, ni Mdar es Salaam mwenzako, ni mwenzako kwenye tasnia. It doesn't make sense. Ugomvi upo, lakini usiwe very personal kiasi ambacho mkawa hamsemezani, hamzikani. Leo wagomvi wa Dida sura zao ziko wapi? Wanajuta. They wish wangeyasuluhisha yale, angalau wakawa hapa wanamwenzi mwenzao na kumwombea na kumsindikiza. Kwa hiyo maneno yale ni mazito na yataishi milele. Usiyaongee ukayamaliza. Kuna ubinadamu, kuna kusameheana na kuna kujaribu kujenga mapenzi ili watu waishi vizuri.
Okay.
Yep.
Niambie, ipi ni ngumu kwako? Unafanya ibada, ni mcha Mungu pia, lakini pia unatoa tiba za asili pia, unafanya maigizo hapo kwenye dunia. Watu wanaamini ukiwa kwenye dunia basi kwenye upande wa Mungu inakuwa ni ngumu. Wewe unaweza kufanya yote haya. Tuwape nguvu hawa ambao hawaamini kwenye engo hizi zote mbili kuingiliana. Wafanye nini?
Ni kujielewa tu na kusoma vizuri na ujue nini unachokifanya. Zote hizi ni kazi. Isipokuwa ucha Mungu sio kazi, ni maisha yetu ya kila siku. Mimi kwenye ucha Mungu sio kazi. Yaani yale ni maisha ambayo kila siku lazima nifanye. Lazima niswali asubuhi, adhuhuri, alasiri na kadhalika. Kwenye maigizo na vitu gani, hizi ndo kazi. Midam ni halali, maisha yaende. Kwa hiyo vijana watafute hela. Hii ni riziki. Hizi ni riziki. Watu watafute riziki, wafanye kazi ili maisha yaende. Na ibada isiwe ni sehemu ya maisha.
Okay.
Ibada ndo maisha.
Ndo maisha.
Yaani ibada ni lazima. Kwa hiyo baada ya ibada ndo naingia kwenye jua kali kufanya kazi, ni riziki. Lakini huku ni kila siku sababu ndo maisha yangu.
Okay. Niambie, muziki, maigizo na maisha mengine labda mpira, ni kweli Mungu kwenye vitabu vyake amekataza, ameviharamisha?
Kwenye Uislamu tumeambiwa michezo ni sehemu ya afya binadamu. Mtume ametuhimiza kufanya michezo na akatuambia kucheza na ngamia, lakini pia kuogelea ni sehemu za michezo.
Michezo.
Lakini tuchunge uchi wetu. Uchi wa mwanaume unaanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu. Kwa hiyo hata ukivaa nguo zako za kuigizia basi zivuke magoti na kadhalika. Zinakuwa haramu na haifai kwa sababu tu kuvaa uchi. You understand? Kwa hiyo hata hiyo michezo iwe na mipaka na iangaliwe tunaichezaje, fikhi inasemaje na kadhalika. Kwa hiyo tucheze michezo halali kwa njia za halali ambazo tumeelekezwa na mitume wetu.
Okay.
Yes.
Sawa. La mwisho la kuongea na Watanzania ni lipi ambalo utawaambia Watanzania pia, lakini vijana ambao sasa hivi ndio wamechachamaa na dunia, utawaambia nini baada? Kuna maisha ama kuna nini ambacho kitaendelea baadaye?
Tarehe 19 Septemba Dida alipost kwa mikono yake mwenyewe miwili, akaandika alhamdulillah kwa mikono yake alipost Dida tarehe 19 Septemba. Leo tunamzika saa 10. Simu yake hataweza tena kupost, hawezi tena kushika tena, gari yake ashaziacha na kadhalika na kadhalika. Tufanye kazi lakini tufanye ibada. You understand? Yani haya maisha yawepo, lakini ibada ndio iwe priority. Ili ikitokea kama hili leo uwe tayari ushajiandaa. Umeelewa? Upokee kitabu chako na mkono wako wa kulia. Kuna maisha baada ya mziki, baada ya sanaa ni yapi? Ibada ndo salama zetu. Kwa hiyo vijana wafanye kazi, lakini wasisahau ibada.
Okay.
Ibada ni kitu cha muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Hivi mwanamke kuwa na ndoa nyingi, kufunga ndoa nyingi ama kuwa na wachumba wengi ni bahati?
Mwanamke kuwa na ndoa nyingi ni bahati. Kivipi? Kwamba ana tabia njema nyingi ambazo watu wengi wanatamani kuzikamata, kiasi ambacho alifiwa na mume wake huyu ama mume wake mwingine amemwacha, wameachana kwa sababu ya ugomvi wake, lakini bado pia kuna wengine wakamuhitaji na wakamuoa. Hajaachwa akabaki mjane bila ndoa, haraka ameolewa kwa sababu ana tabia nyingi njema na wengi wamezipenda wakamuona wakamuoa. Kwa hiyo ni kweli ni bahati, kwa sababu tabia nzuri ya mtu ndio inamfanya aingie kwenye ndoa nyingi. Ingetokea leo mtu kaachwa, amekaa miaka 6 hata kuposwa hajaposwa, Kuna mashaka. Lakini mtu ameachwa leo, kesho kaolewa. Unajua ni huyu mtu ana kitu wanaume wanakipenda, ndio maana wanamstiri.
Okay. Okay.
Ila kudumu sasa kwenye ndoa hapo napo ni jambo jingine ambalo kwa leo tumwenze Dida na kumuombea.
Sawa.
Asanteni sana.
Devi likibaki mtaani kuitwa Devi, na wewe ni Muislamu, huoni kama kuna athari yoyote kwenye dini yako, labda waumini wenzako kukasirika kuitwa Devi?
Na ndio maana pale ikianza inaandikwa kwamba hii ni tamthilia, ni maigizo, nothing is real, hakuna kitu cha kweli pale.
Likilinki mtaani likiwa ndo lenyewe sasa hivi watu wanakuita Devi, utaitika?
Sitikii, lakini pia naambia kwamba okay, Davis nayemuonyesha kule mmempokea vizuri. Mimi lakini jamani, kumbukeni mimi ni Abdul Razak, ni Sheikh Abdul Razak.
Okay.
Hili ni sanaa na mtaani nakwenda sana sababu nimejaribu kuicheza vizuri, na maana mtaani pia inafika. Mimi sasa mpaka vijana wadogo wakiniona Davis, naambia bana, of course this is Davis, lakini hapa sasa hivi ni Abdul Razak.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo itafika time nitaitwa Kasim kwenye tamthilia nyingine, nitaitwa Hassan kwingine. Majina yale yatabaki kuwa ni majina ya msanii yule akiwa kwenye igizo fulani. Lakini hapa sasa hizi tunazungumza na Abdul Razak.
Okay.
Yeah.
Abdurazaki mwanao akihitaji kuingia kwenye sanaa yoyote ile, utamruhusu kwa moyo mmoja ama kuna njia utahitaji apite?
Ikiwa ni halali, riziki yake ni halali, wanangu waingie tu wafanye watafute riziki zao za halali.
Okay. Shukrani.
Asante sana.
Mambo vipi brother?
Salama kabisa. Mambo vipi?
Safi kabisa. Kwema kabisa.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, ingawa sio kwema kwa sababu tupo kwenye msiba, sio? Na msiba ni ibada ambayo kidogo ni nzito, kwa hiyo inakuwa sio njema sana. Yeah.
Unamzungumziaje dada yetu Dida?
Hamna mengi ya kuzungumza isipokuwa tu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndo jambo la kwanza la unapomfika mtu msiba unatakiwa useme kwanza hayo maneno, alafu ndo mengine yanafuata. Lakini kimsingi ni kwamba mi nilifanya kazi na Dida, ni miongoni mwa watu ambao walinipokea nilivyoingia Times FM, na nilikaa pale Times FM kwa zaidi ya miaka 5. So alikuwa ni mtu ambaye alikuja tukazoeana sana. Yeah, tulizoeana sana. Nafikiri kila mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi alikuwa ni mtu ambaye anazoeana naye sana. Kwa hiyo mi napenda sana utani, napenda utani utani.
Mimi pia alikuwa mcheshi sana.
Yes, kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunazinguana and there was a time tulikuwa tukizinguana hivi, unaweza ukasema watapigana sasa hivi, lakini ilikuwa tu ni sehemu ya utani. Na I remember nilipoingia mwanzoni nilikuwa nafanya kazi ya production hizi ya kutengeneza jingles, matangazo na nini. Kwa hiyo kipindi chake ilikuwa mara nyingi namtengenezea tengenezea jingles kipindi kile. Kwa hiyo tulikuwa tuna link sana. So sina la kuongea zaidi, sana sana tu ni kusema tu kwamba alicheza nafasi yake vizuri and she was a good person. Tuliishi vizuri, binafsi sikuwahi kuvurugana vurugana naye, so naweza kusema kwamba niliishi naye tu kwa amani. Kwa hiyo kimsingi sana sana la ziada ni kumwombea tu dua, sababu sisi wote tunakwenda huko wote tuna yes,
Lakini wanasema kwamba imetokea ghafla sana. Imetokea ghafla sana.
eh? Ndio. Sasa unajua maisha haya yote ambayo tuko nayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. So unajua sisi hatuna mamlaka na maisha yetu. Kwa hivyo anytime, yani linatokea lolote lile, yani binadamu hutakiwi kujipa uhakika hata wa sekunde moja ijayo. Yani hapa hapa tulipo lolote linaweza likatokea baina yangu mimi, wewe au yoyote. Kwa hiyo unajua hamna, yani ghafla tunaona sisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu sio ghafla, kwa sababu ipo kwenye mipango yake. Kwa hiyo linapotokea basi unashukuru na unaomba dua zaidi.
Ushauri wako ni upi sasa kwa watu wengine ambao wako duniani mpaka leo?
Ushauri ni kumkaribia tu Mwenyezi Mungu. Unajua kwa sababu maisha yetu hayana guarantee. Watu walikuwepo wazima wengi tu wametangulia, unajua, na kama hivyo mwenzetu ametangulia. Kwa hivyo hii ni ibada ambayo tunasema ni ibada ya ukumbusho pia kwamba haya maisha sio yetu kama ambavyo tunavyoyaona, ni maisha tu ya kupita na kwamba time yoyote linatokea lolote. Kwa hiyo ni kumkumbatia tu mwenye mamlaka na kujiombea. Saa tunaishi kama nasema, unatakiwa uishi kama unaitengeneza dunia kama utaishi milele, lakini unatakiwa uitengeneze akhera yako kama una kufa wakati ujao tu hapa ama unakufa kesho, yani unajua. Kwa hivyo tuwe tunafanya yote, tunapambania maisha yetu kidunia, lakini in the meantime pia tuwe tunamuomba Mwenyezi Mungu, tujikurubishe kwake.
Sababu yeye ndio mwenye mamlaka yetu sisi.
Bila shaka kutakuwa kuna jambo ambalo utakuwa umejifunza sana kutoka kwake. Tuambie.
Kutoka kwake as a person, yani alikuwa ni hard worker sana, si unajua eh? Alikuwa fighter, yani fighter sana. Nafikiri tulikuwa tunamuona miaka yote amekuwa anapambana biashara nini huku na huku and hakuwahi ku give up yani, si unajua eh? Hata kama unajua mambo ya media haya, ushindani unakuwa unachukua nafasi sana eh? Lakini pamoja na kwamba ushindani ulikuwa mkubwa, but yeye hakuwahi kuipoteza nafasi yake, so alikuwa yuko on top of the game kila siku, alikuwa anaendelea kupambana na nini. Kwa hivyo ni funzo pia kwamba yani hakuwahi kuridhika, tunasema alikuwa anaendelea kupambania kombe na nini mpaka mauti umemfika. Kwa hivyo as a person, najua kila mmoja pia anatakiwa aweze kufulfill dream zake, sio kwa namna yote. Kwa hivyo ni jambo la msingi pia.
Basi mimi nikushukuru sana.
Shukran sana.